Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, tunakuja na kisa ambacho tumekipata kutoka kule jijini Dar es Salaam, Kimara. Na huyu ni mama ambaye kama unavyomsikia atakuelezea majina yake na kilichomsibu. Namba yake ya simu utaiona hapo. Ninakuomba umsaidie chochote kidogo ulichonacho ili aweze kuondoka hapo barazani anapolala ambapo ni nje na watoto wake, lakini pia kwa huyo mtoto wake ambaye yuko kwenye hatari ya kujifungulia nje. Sisi ni wanawake tunajua uchungu wa kuzaa. Mwanamke yeyote unayesikia sauti hii, naomba umsaidie huyu dada aweze kujikimu na maisha wakati anaendelea na kesi ya aliyembaka mwanaye.
Mimi ni mama, naitwa Mama Zaina, nina watoto watatu. Wa kwanza yuko form 6, wa pili form 3, wa tatu darasa la sita, na wa pili ndio huyu aliyepata matatizo ya kubakwa. Ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa sita ambapo mwanangu alinieleza kuwa mama, kuna mtoto wa jirani kijana ananisumbua, ananifuatilia. Nilienda mpaka nyumba ambayo anakaa yule kijana, nikatoa taarifa kwa wazazi wake, nikamwambia naomba mkanye mwanenu asiniharibie mwanangu, kwa sababu amekuwa akimsumbua mwanangu na mwanangu anasoma. Akiwa form 3 mwanangu mwaka jana. Kijana huyu aliendelea kumsumbua mwanangu na hatimaye kuna siku mwanangu ambayo ndio siku ambayo alimbaka mwanangu. Nilirudi jioni nikakuta mtoto akiumwa tumbo. Ndani akilia sana, tumbo linamuuma linamsumbua. Baadaye nikawa nimeongea na mwanangu, shida nini? Hakuweza kunieleza kwa wakati huo, maana alikuwa analia tumbo linamsumbua sana. Basi nilimpeleka hospitali, daktari akawa amempima, amemcheki, akasema mwanao amelawitiwa, ametumika. Basi akanambia akachukue PF3 polisi, nikachukua PF3, mtoto akaendelea na matibabu. Mtoto ameendelea na matibabu. Nikarudi polisi, polisi nikatoa taarifa na mazingira kilichokuwa kinaendelea na mwanangu alivyonipa taarifa toka awali. Basi polisi wakawa wamefuatilia na wakawa wamenipa ushirikiano. Nimeenda katika ile nyumba, nikakuta kijana hayupo, ametoroka. Basi mara ya kwanza na ya pili, ya tatu, polisi waliamua kumchukua mzee mwenye nyumba ambaye ni baba yake na kijana aliyefanya tukio. Baada ya hapo tuliendelea kufuatilia yule mzee akiwa amewekwa ndani. Polisi wakasema tunaendelea kufanya upelelezi ili kijana apatikane. Lakini yule mzee nilivyorudi polisi, polisi walieleza kuwa ana haki ya kudhaminiwa. Mzee alipokuwa amedhaminiwa, aliwaambia polisi waendelee kumfuatilia mwanae, wamkamate, wamweke ndani. Yeye hahusiki na swala hili. Lakini polisi waliniambia tuendelee kuupa ushirikiano na tutaendelea kumfuatilia. Then tangu mwaka jana nimekuwa nikienda polisi, nilikuwa nikifuatilia na wamekuwa wakinipa ushirikiano wa kusema kwamba naendelea kumfuatilia mtuhumiwa aliyefanya kisa cha kumbaka mwanangu. Pamoja na kuwa mwanangu alibakwa, alipimwa, katika vipimo ilionyesha hana maambukizi zaidi ya kuwa na ujauzito. Ana ujauzito mpaka sasa, ni mimba ambayo imefika tamati kujifungua. Ninachoomba Watanzania wenzangu, kupitia swala la mwanangu limenirudisha nyuma kiuchumi. Nimepitia mapito mengi mpaka sasa, hata kodi ya nyumba sina. Kodi yangu iliisha mwaka jana. Hivi ninavyoongea mwenye nyumba amenitolea vyombo mwezi wa kwanza huu, vyombo vyangu vyote na vitu vyangu viko nje. Nimeomba hifadhi kwenye nyumba ya jirani, ninakaa nje, ninalala nje. Kuna nyumba za jirani ambazo zimejengwa na mwenye nyumba hakai mahali hapo, anakaa mlinzi. Mlinzi yule ndiye amenipa hifadhi ya kulala pale. Ninaishi nje, ninalala nje hapo kwa sababu ile nyumba pia imefungwa milango na mlinzi alinipa muda wa wiki 2 niwe nimepata mahala pa kwenda, ambapo Ijumaa wiki 2 zinakamilika niwe nimeondoka pale. Watanzania wenzangu, naomba mnisaidie. Hususani tatizo kubwa ni hifadhi, mahala pa kukaa, na huyu mtoto ambaye anajifungua muda wowote. Kliniki nilienda tarehe 1, ndio ilikuwa kliniki yake ya mwisho kumpeleka. Wakaniambia, mama, tumbo la mwanao limefika tamati kujifungua muda wote, umejiandaa? Sikuwa na lolote la kuwajibu manesi, niliwajibu kuwa nimejiandaa. Nikaondoka mahala pale. Kiukweli sina chochote, kiuchumi niko nyuma sana, kwa sababu mimi sina chochote kwa sasa, sina biashara, sina kazi, sina chochote ninachoingiza cha kumsaidia mtoto zaidi ya vitu nilivyokuwa navyo. Ninauza kimoja baada ya kingine, na ninapata hela kula na wanunulia, nikikosa wanalala njaa. Saa nyingine hata huyu mjamzito nalala naye njaa hata siku 2 3, sina chochote cha kumpa, sina namna. Watanzania wenzangu, naomba mnisaidie. Na mimi kwa makazi sina makazi, na kwetu ni mbali. Mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, wilaya ya Bunda. Kwa sasa sina chochote cha kuweza kunisaidia. Naomba Watanzania wenzangu mnisaidie.
Kiukweli napita katika wakati mgumu sana na huyu mtoto ambaye ni mjamzito. Naomba mnisaidie kama Mtanzania mwenzenu, nipate kumsaidia mwanangu ambaye kwa sasa ni mtarajiwa, anaweza kujifungua muda wowote, dakika yoyote. Naomba mnisaidie jamani, mimi kweli naomba mnisaidie, napita katika wakati mgumu sana, sina namna ya kufanya. Nimeenda kwa watu wengi, nimelilia watu wengi, kila mmoja anajua jinsi ambavyo alinijibu. Sina mtu wa kumlaumu, nachohitaji ni msaada, nimsaidie huyu mtoto apate kujifungua, nimstiri mpaka hapo ambapo nitakaporudi polisi tena kwa ajili ya kuendelea na hiyo kesi, kwa sababu kesi bado ipo, haijafutwa wala sijaacha kwenda, na ngoja mwanangu ajifungue ili niendelee na kesi yangu. Lakini dhidi ya wazazi wenzangu ambao ni wazazi wa ile kijana, majibu walioyatoa wamesema wenda mtoto akijifungua wamuone mtoto ndio unaweza kunisaidia. Wamekataa kata kata kunisaidia. Pamoja na kuwa nilikuwa napita katika hali ngumu, wanajua na wameniona, wameshuhudia maisha yangu. Maana ni jirani zangu, sio kwamba wanaishi mbali, lakini ni watu ambao hawana utayari wa kunisaidia kwa sasa. Pigo langu ni kubwa, naomba mnisaidie. Nina mzigo mkubwa wa watoto, hata yule anayesoma darasa la 6 nalala naye nje katika mazingira magumu sana. Naomba Watanzania wenzangu mnisaidie.
Kwa jina mimi naitwa Zaina, ni mtoto wa miaka 16. Mimi kwa sasa ni mjamzito na kwa mimi sasa ni mjamzito na ujauzito wangu mimi nilibakwa na mtoto wa jirani. Kwa sasa na mtoto wa jirani aliyenibaka naye amekimbia, haonekani, kakimbia kabisa na amekimbia haonekani kabisa. Na mimi sasa hivi hapa nakaribia kujifungua, na pengine hata nashinda njaa, nalala hivyo hivyo na mimba yangu nashinda njaa. Na pia kwa sasa hivi kodi ya nyumba imeisha, tunalala nje. Kwa sasa mazingira yetu sisi ni magumu sana, tunalala nje, tunaishi nje, maisha yetu ni magumu sana. Kwa sasa mimi hapa nimekaribia kujifungua, mwezi muda wote mimi najifungua. Kwa kweli Watanzania, naombeni msaada wenu, nahitaji msaada wenu sana niweze hata kujifungua, na pia hata nipate hata chochote cha kutusaidia nitakapojifungua. Pia na mimi natamani sana nikijifungua, natamani sana niweze kurudi shule. Napenda sana kusoma, naangalia uchungu alopitia mama yangu. Natamani sana kusoma niweze kurudi shule na kusoma.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Kwenye laini hapa nitakwenda kuongea naye. Habari,
Salama.
kusikia kutoka kwako moja kwa moja.
Ninaishi Dar es Salaam kidogo, kwa sababu mtoto anajifungua muda wowote, na hapo nina changamoto nyingine ambapo nilitolewa na vitu na mwenye nyumba akasema, kwa sasa mwanao ni mjamzito, huwezi kuilipa kodi yangu. Akawa ametoa vitu vyangu vyote nje. Kwa sasa nimepewa hifadhi tu na majirani, kwamba ninalala kwenye nyumba ya mama mmoja yuko nje ya mji, ambapo kuna mlinzi anayelinda hiyo nyumba. Ninalala nje ya hiyo nyumba, kwamba ni geti tu, niko uani, lakini nalala nje. Na hapa na mvua zilizoanza kunyesha hizi siku mbili tatu, ninanyeshewa nje hapo hapo, niko na watoto na watoto wengine wanasoma. Huyu mwingine mdogo anasoma darasa la 6 hapo Kimara B, huyu mwingine mkubwa anasoma yuko form 6 sasa hivi. Na changamoto nyingine ni hivyo kwamba hata karo ya mwanangu huyu anayemaliza mwezi wa 5 sina, ninadaiwa huko shule. Ni matatizo juu ya matatizo. Naomba Watanzania wenzangu Yangu mnisaidie, niko kwenye wakati mgumu sana, mtoto anajifungua muda wote na ninalala nje ya nyumba. Kuna baadhi ya watu
Unalala hapo nje na watoto wako wote?
Abe,
Unalala nje na watoto wangapi?
nina watoto wawili ninaolala nao nje, yule mwingine yuko shule, yuko boarding.
Na wazazi wake, wazazi wa watoto, yani baba wa watoto wako yuko wapi?
Baba wa hao watoto kingine ni yupo, lakini nimejaribu kumtafuta kwa simu ananibloku. Nikitengeneza laini nyingine nikimtafuta, akisikia sauti yangu anabloku. Ni askari polisi ambaye hata namba zake za simu ninazijua, hata makazi yake yuko Dodoma hapo, anakula mshahara, hana msaada wote wa kunisaidia mimi na watoto. Alinitelekeza tukiwa vidogo sana, mpaka sasa nahangaika mimi na watoto.
Anaitwa nani? Anaitwa nani huyo baba?
Anaitwa Idi Sulemani Idi, ni polisi, anakula mshahara, anisaidii kwa chochote, kwa lolote. Mimi ninasomesha watoto mpaka mwingine yuko form 6, nasomesha mimi kwa kuuza mboga za majani, kwa kufua kwenye majumba ya watu, kwa kuhangaika, kwa kuhangaika mpaka mtoto mwingine amefika hatua ya kubakwa. Ni hayo kwa habari ya kutelekezwa na kutokuwa na mazingira mazuri na mazuri ya makazi, hata lishe ya watoto sio nzuri, hanijali kwa lolote.
Umesema jina lake ni nani?
Anaitwa Idi Sulemani Idi.
Idi Suleiman Idi. Yuko kituo gani cha polisi Dodoma?
Nilienda kituo, amenificha, anahama. Yaani mwanzoni alikuwa akifahamia mkoa wa Mara, anahama leo yupo kituo hiki, kesho huku. Sasa hivi amenificha, hasemi mahala alipo, maana anajua ninafuatilia haki za watoto. Kwa hiyo sasa hivi haniambii chochote kuhusu yeye anafanya kazi wapi, akisikia sauti yangu ni kunibloku, ni kuzima simu. Ninajua mpaka namba yake ya kazi.
Ulishawahi nisikilize nikuulize mami.
Abe.
Sema tu kwa sababu una shida. Ungeenda kwa RPC Dodoma, ukaenda na picha yake na namba, na majina yake na namba zake za simu, RPC angekusaidia kwa sababu hao ndio wanaotetea watu wanaofanyiwa ukatili. Kwa nini yeye afanyie watoto wake ukatili?
Shida ningekuwa nimeshafanya hizo hatua zote. Tatizo lililonikuta ni kwamba hata nauli ya kufika huko sina, na mazingira ya watoto kwa sasa ni haya. Nilikuwa natamani sana mwanangu akishajifungua akakaa katika hali nzuri, na mimi nianze hatua za kumtafuta kisheria zaidi, lakini kwa sasa mkono wangu wa kifedha ni kama hivyo na hali yangu ni kama hivyo, nashindwa nianzie wapi nimalizikie wapi.
Okay, hebu taja namba zako za simu kwa anayekusikia, anaweza akakusaidia chochote kwanza ili uweze kwenda kulala na hao watoto. Maanake wewe akijifungua mnaenda kulala wapi kama mnalala nje?
Namba yangu ya simu ni kwamba ni mpya, mpaka niangalie ndio nihitaji.
Itaje wewe, iangalie uitaje.
Eh?
Iangalie namba yako uitaje.
Haya, sawa.
Unaiangaliaje?
Ninatafuta namna ya kuangalia tena kwenye simu niandike mara nianze kukutajia.
Kwa hiyo nikate simu alafu nikupigie tena.
Ndio dadangu.
Na sasa hivi mtoto wako anajifungua lini?
Mtoto huyo mara ya mwisho nilikuwa hospitali hapo Mara, wakaniambia kwamba anaweza jifungue muda wowote kuanzia sasa hivi.
Na akijifungua muda wote kuanzia sasa hivi mnalala nje, atalala wapi na mtoto?
Sina namna, yani ndio hivyo, kwa sababu nimeshazunguka hata kwa watu wanaonizunguka na kuelezea, kila mtu anaongea la kwake, nitakusaidia, hamna, ndo hivyo, ukimpigia nitakutafuta, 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 ndo kama hivyo,
Na hakutafuti.
ndio hivyo.
Okay, kuna namba ambayo ulinitumia, ngoja nikutajie kama ndio yenyewe.
Ndio,
Namba yako ni 0766 84 54 13.
ndio, ndio hiyo hiyo, namba,
Jina ni Mariam nani? Jina la M-Pesa ni Mariam Stefano.
ndio hiyo hiyo dadangu,
Ndio hiyo eh?
ndio.
Basi hakuna neno, ngoja tujaribu kuwaomba Watanzania na wanaokusikiliza waweze kukusaidia. Unaishi Dar es Salaam wapi umesema?
Ninaishi Dar es Salaam, nipo Tumboni.
Basi mtazamaji unayetutizama, umesikiliza sauti ya mama huyu ambaye anaongea kwa masikitiko makubwa sana, lakini kilichoniumiza mimi ni jinsi ambaye ana mume anayefanya kazi alafu amesema mume wake ni polisi, kitu ambacho Jeshi la polisi linatulinda sisi na watoto wetu, linalinda wale wanaotelekeza watoto na limekuwa likipambana kwa hali na mali kuhakikisha watoto wanalelewa na wazazi wao. Lakini huyu Idi kwa kweli anaikosea serikali yake, anaikosea kazi yake anayoifanya. Tunatamani kama Idi nani mami?
Anaitwa Idi Suleiman Idi, yuko Dodoma.
Idi Suleiman Idi uko Dodoma, na kuomba uende ukamuone mke wako na watoto wako. Analala nje barazani, wewe unalala ndani kitandani, unapokea mshahara, damu yako inateseka kwenye nyumba ya mtu barazani, sijui unajisikiaje. Lakini Watanzania na watazamaji mnaotufuatilia, naomba mumsaidie huyu dada. Namba yake ni 0766 84 54 13. Jina ni Mariam Stefano. Hatuwezi sisi kukusanya hela yake kwa sababu yuko mbali. Tunaamini akipata hela atawasaidia watoto wake. Sina la ziada, naomba nimwache kwenu ili muweze kumsaidia. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tukutane kwenye mengi mengine yanayopita kwenye meza zetu za Nitetee Foundation.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.